Nimewahi kuripoti kwamba Marekani inajiona yenyewe ndo kama Mungu. Marekani ni taifa ambalo linajiona kama lenyewe ndo baba. Linachokifanya lenyewe ni sahihi, ila mataifa mengine si sahihi. Kwa nini nazungumza hivi? Ni kwa sababu baada ya Irani kupeleka makombola yake huko Urusi, yani kuisaidia Urusi kwenye mapambano dhidi ya vita ambayo inaendelea kupigana na Ukraine. Sasa unaweza ukajiuliza, Irani ilivyopeleka vifaa vya kivita huko Urusi, Marekani imekuja juu. Marekani imekasirika, inaionya Irani kwa kitendo cha kupeleka msaada wa makombora, na pengine zikawa ni biashara wamefanya hawa watu, yani Mrusi kanunua vifaa vya kivita kutoka Irani. Ila sasa Marekani anamuonya kwa kitendo alichokifanya kwamba wewe unachokifanya hiki unatafuta vita. Anasahau kwamba Marekani ndo nchi, yani wao ndo wanaongoza kutoa misaada ya kivita kwenda Ukraine. Yani kuanzia makombola ya kivita, vifaru, ukizungumzia magari ya kijeshi, fedha zinatoka Marekani kwenda huko Ukraine. Wao ni sahihi kufanya hivyo, yani kumsaidia Ukraine ni fresh, yani ni good. Ila changamoto inakuja pale ambapo Iran au mataifa mengine yanapopeleka vitu kwenda kwenye nchi ambayo inapigana na Ukraine ambayo ndo Urusi, ni changamoto. Unaweza kuelewa kwa nini sasa Marekani yani yenyewe inajifanya kama ndo baba, yenyewe ndo iko kila sehemu. Inatamani ingetengeneza sheria kwamba chochote kinachofanyika na Marekani kipitike, yani kipitwe, yani kiwe approved. Ukiangalia Marekani ndo iko kimbelembele sana. Kuna uchaguzi ambao unaendelea huko Senegal. Wameahirisha huko ni kitu kama Algeria, kote huko wanaingilia kati kwamba kama ni swala la uchaguzi basi inatakiwa ufanyike haraka iwezekanavyo. Yaani wao, nyumba sio ya kwako, unataka upange masharti kwenye nyumba ya watu wengine ambayo sio ya kwako. Yaani nyumba ni ya mtu mwingine na yeye ni kiongozi, anaweza kaongoza nyumba yake, mke wake, familia yake na watoto wake, yani kila kilichopo pale kwake anaweza kakiongoza. Lakini anatoka mtu mwingine huko anataka amlishe, akupe masharti ya wewe jinsi ya kuongoza familia yako. Huyu ndo Marekani. Ukija huko Afrika Mashariki, anaionya Rwanda, anamuonya Mkongo. Yani hii yote isiyejua anachokitaka yeye ni nini. Kwa hiyo anataka kujiaminisha kwamba yeye ndo taifa pekee ambalo linaweza likafanya vyovyote linavyotaka. Yaani kila nchi ambayo inaweza ikafanya jambo lake, isipokuwa baadhi ya mataifa ambao ni jeuri kwake. Kim Jong Un hawezi kumzingua huyu hata kidogo. Hata kidogo, anamuogopa. Yani kuna taifa ambazo, yani mataifa ambayo yeye huyu jamaa ataongea tu bla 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 bla, lakini hawezi kusikika. Kuna taifa la Uchina, kuna Urusi yenyewe, alafu kuna Korea ya Kusini. Yani haya mataifa hata afanye nini, alafu bila kulisahau taifa la India. Hawa jamani wabishi. Achana na Mashariki ya Kati ambako huko ndo hawezi kugusa chochote, mbali na hiyo taifa la Israel ambalo na lenyewe ndo iko mstari wa mbele kuisaidia hiyo taifa, yani kuisaidia hilo jeshi liweze kupata vifaa vya kivita, liweze kupata makombola, chakula, fedha. Wao wako mbele, mstari wa mbele. Ila taifa lolote linalokuja kutoa msaada kwenye mataifa ambayo anapigana nayo, kwa mfano ukiangalia Gaza, mataifa ambayo yamekuwa karibu na Gaza, Irani iko mstari wa mbele sana na Gaza. Ukiangalia Syria iko mstari wa mbele sana na Gaza. Kuna hii taifa nyingine ambao ndo wanapigana moja kwa moja ambalo ni Yemen. Wao wanadai kwamba wanapigana na Wahuthi ambao wapo huko Yemen. Lakini wako mstari wa mbele kuwasaidia hao Gaza. Na ndio ukiangalia isaiko yote ndo mataifa ambayo anapigana nayo Marekani mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini anavyopigana nayo anapigana kwa mgongo mwingine, sio kwa mgongo ule kwamba na ndio yeye yuko moja kwa moja, hapana. Anapigana na Yemen kwa kudai kwamba anazuia meli zisipite kuelekea meli za mizigo zisiende huko katika taifa la Israel.
Yemen au Wahuthi wana sababu zao kwa nini hawataki. Wao lengo lao ni kwamba vita vinavyoendelea kati ya Palestina, yani katika ukanda wa Gaza na Israel visitishwe, na vikisitishwa hivyo vita basi kutakuwa na amani. Lakini sasa ukiangalia Marekani yeye ndo yuko tayari mstari wa mbele kupeleka vifaa vya kivita katika hilo taifa la Israel. Nani mkorofi kati ya hawa watu wawili? Huyu Yemen hataki vita iendelee. Anataka asitishe hii vita kwa kukata hii misaada ya kivita inayoendelea huko katika nchi ya Israel. Lakini Marekani anasema haiwezekani. Ukitaka kutuzuia na ukitufanyia hivi basi na sisi tunakuja kwa ajili ya kufanya mashambulizi, na ndio hiki ambacho kinaendelea. Sasa Irani ishapewa onyo kwamba wewe tutakuvuruga. Na ukiangalia katika Mashariki ya Kati, mtu mwingine ambaye haelewi vizuri ishu za kivita atakwambia haina uwezo wa kupigana vita Irani. Katika mataifa ambayo yako Mashariki ya Kati, mataifa mazito magumu yenye majeshi mengi katika nchi tofauti ni Irani peke yake. Namaanisha hivi, Irani ina jeshi ambalo ni kubwa, liko katika nchi 7 ya 8 yenyewe. Namaanisha jeshi la Hezbollah ndo jeshi kubwa ambalo liko kwenye mataifa mengi sana au nchi 7 ambao 8 ikiwepo na huko nchini kwake. Namaanisha hivi, Hezbollah imeweka kambi yake katika nchi ya Yemen, na ndio maana ukiangalia Yemen inapigana na Marekani bila kificho. Hezbollah iko katika kambi yake nyingine ipo katika nchi ya Afghanistan, kuna Pakistani, kuna Bahrain, kuna Syria, kuna Lebanon, alafu kuna Gaza, yani Palestina. Hizi sehemu hizi ngapi? Ni 7 na 8 ukijumlisha hiyo sehemu ya yenyewe nchi ya Irani. Hivyo basi katika hizi fujo fujo zote zote Marekani, ila Mashariki ya Kati hamwezi Muirani. Kwa hiyo hizi mbwembwe za kumwekea sui nini unachokifanya, tunakuonya, tutakufanyia shughuli nzito na kuanzisha vita. Basi kama ni kufanya hivyo, yeye mwenyewe Marekani aache kupeleka misaada ya kivita katika taifa la Israel, aache kupeleka misaada ya kivita katika taifa la Ukraine. Akifanya hivyo hakuna kitakachoendelea. Na nina uhakika hii vita ambayo inaendelea Ukraine na huku Israel huku ni kwa sababu ya Marekani inavyotoa misaada zaidi ya mabilioni. Yeah. Just imagine, bilioni of months zinaenda huko, billions of months zinaenda huko Ukraine, zinaenda Israel, wakati hata kwake kwenyewe huko kuna changamoto, njaa kama kawaida, watu wanalala nje, watu wanalala barabarani. Kwa nini asipeleke hiyo fedha kusaidia watu wake katika nchi yake? Lakini yeye anaona kama anachokifanya ni gudi, ila mataifa mengine hayana haki ya kusaidia nchi nyingine ambayo ipo kwenye vita. Huyu ndo Marekani bwana. Hiyo ndo Marekani ambapo yeye anatamani kwamba kila sehemu aonekane ndo baba wa vita, aonekane yeye ndo mtu mwenyewe mwenye nguvu, aonekane yeye ndo mwenyewe anachokisema yeye ndo kiwe kimepita. What the fuck man? Marekani, kuwe na adabu.